27 mwaka 2022, msanii na mwigizaji Will Smith alifanya kitendo ambacho kiliwastaajabisha wengi kwenye usiku wa tuzo za Oscars huko nchini Marekani. Kama utakumbuka vizuri, hii ni kitu ambayo ilisambaa sana na ikatengenezewa memes. Kitendo hicho ni kwamba Will Smith alimpiga kofi mchekeshaji Chris Rock baada ya mchekeshaji huyo kufanya utani juu ya muonekano wa nywele za Jada Pinkett aliyekuwa mke wa Will Smith. Unajua, ikaja baadaye kugundulika kwamba Jada kunyoa vile kipara sio kwamba anapenda, lakini ni kwa sababu ana ugonjwa wa kansa ya ngozi ambayo inakuwa inakula zile nywele, so anaamua kufanya kunyoa kipara ili aende vizuri, lakini sometimes anavaa wigs. Sasa kitendo hicho ni ngumu sana kwa Chris Rock kukijua kwa muda ule. Yeye aliamua tu kufanya utani, lakini hii ilimtoa mchezoni Will Smith na akashindwa kuvumilia, akaenda akampiga kibao, bonge ya kibao pale stejini pale pale, watu wote wakiwa wanaangalia na dunia nzima ikiwa inaangalia, kwa sababu of course zile tuzo zilikuwa live. Sasa kwa mujibu wa Jada Pinkett, akiwa anafanya mahojiano na U Magazine, Jada amesema kwamba lile kofi alilopigwa Chris alisema kwamba lilinusuru ndoa yake. Na hivyo hilo kofi alilipa jina la kofi takatifu kwa sababu lilikuja na utakatifu fulani hivi katika ndoa yake. Kuna mambo yalikuwa haendi vizuri. Sasa vile watu walivyopokea kwamba Will Smith amemtetea mke wake, kwa sababu baada ya kumpiga kofi aliporudi kukaa alimwambia acha kumzungumzia mke wangu. Sasa kama kulikuwa kuna ugomvi fulani hivi, kuna namna fulani mambo yalirudi kuwa mazuri katika ndoa ya Jada Pinkett. Hivi sasa Jada pamoja na Will Smith hawako pamoja, lakini pia kuna saga nyingi sana ambazo zimekuwa zinaendelea hapa na pale. Jada akiwa anazungumzia maisha ya ndoa yao toka walivyokuwa hawana watoto mpaka wamepata watoto, vitu ambavyo Will Smith amekuwa akifanya yeye, vitu pia alivyokuwa akifanya, sababu ya kufanya hivyo vitu tumeona. Lakini this time around kitu alichokizungumza kizuri katika yote ambayo amewahi kuzungumza ni hili kofi la Will Smith kumpiga Chris Rock. Anasema yeye analiita kofi takatifu. Hii ni Manara TV na mimi naitwa Whitney Wanda.